Gari liende wapi?
Mm.
Sasa tunakatisha kwenye misitu. Katika misitu kuna vitongoji, kuna maeneo na kuna majina, lakini hiyo ni misitu.
Ah, okay. Okay.
Kuna alama na kuna majina.
Mm.
Kuna kambi ambazo hizo kambi sio kambi za serikali, hizo kambi za maharamia.
Zipo. Mhm.
Umeona bwana kwamba Kidunda
Mm. Mm.
sijui sehemu gani, sehemu fulani unajua kabisa.
Mm. Mm.
Umeona bwana kwamba naumwa wako katika hizo kambi kuna vitengo ambao na wao ni maharamia,
Ah, okay, sawa sawa. Mm.
ambao mnaweza mkakutana kundi la maharamia kwa maharamia,
Mm. Au tunaita majangili.
majangili kwa jina lingine.
Eh. Aha.
Umeona bwana.
Mm.
Kwa hiyo mnafanya matayarisho, kina mama wanatengeneza unga kwa ajili ya kutayarisha safari.
Mhm. Mm.
Kila mtu anahitaji awe na unga na kidumu cha maji cha lita 5.
Mm. Mhm.
Ushaona?
Kila mama.
Yani hao wanatayarisha kina mama kutengeneza huo unga.
Hivyo vitu ndo atabeba mwanaume mmoja wa hiyo familia.
Hivyo vitu atabeba mwanamume mmoja wa hiyo familia ambaye na yeye anaelekea katika huo uwanja.
Mm. Mm. Aha.
Umeona bwana?
Mm.
Wakisharekebisha kwamba hiyo ukishatengenezwa huo unga tayari mtu atapaki
Mm. Mm.
vitu vyote vinavyotakiwa. Mzee wangu alikuwa na kisu kimoja hatari sana.
Kirefu.
Hicho kisu kishaniachia hadi makovu kwenye miguu, nilikuwa nafulia, yani nafanya kama panga la kufulia madafu. Yani kisu kikubwa mpaka kinakuwa kama panga.
Ah, eh. Ah, okay.
Alikuwa na kisu kimoja hatari sana ambacho kina makali huku na huku.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa jekundu moja leupe.
Kwa nini?
Yani alikuwa ni mtu mmoja ambao ukimwangalia ni sawa sawa unamuona shetani.
Mm. Eh.
Sababu hata nikimzingua huwa sijawahi kupigwa bakora.
Mm. Eh.
Umeona bwana?
Mm.
Hajawahi kunipiga bakora.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Nachezea vitasa nikiwa katika timing na kula kabali.
Mm. Ah. Eh.
Sasa hiyo kabali hiyo, umeona bwana, mpaka niichomoe yani.
Mm. Mm.
Ina maana ile ni mzidi nguvu.
Mm. Ah, okay.
Umeona nani kikimbia, ina maana nikichomoka kwenye hiyo kabali basi nyuma ujue kipande cha kitofali kinanifuata. Ushaona bwana?
Eh, eh.
Yaani ni mtu mmoja ambaye sio mtu wa kipolepole yani, umeona bwana?
Okay.
Ehe, alafu ni mtu ambaye alikuwa anakula sana mmea.
Bangi.
Alikuwa anakula mmea alafu alikuwa anakula pombe kali.
Ah. Mhm.
Bwana sisi tunaiandaa safari.
Mm. Mm. Okay.
Nikiwa mimi ni kijana ambaye sasa nafundishwa harakati, nilisi mikoba.
Mgeni. Aha. Na kule ulitaka wewe au yeye ndo alitaka? Mzee.
Mimi mwenyewe kwanza anapenda kwa sababu mimi tayari nishapitia nani, yani nishajikuza kwa nani zile changamoto nani.
Changamoto zako.
Mimi siku zote nilikuwa tayari mimi ni jemedali ambao tayari mimi najiamini kwa sababu itikadi za kuhusu msitu kabla hata bahari.
Eh.
Mimi msitu nilianza kwenda mdogo, lakini sio misitu ile mikubwa kwenye hifadhi.
Mm. Eh.
Nilikuwa naenda kwenye misitu midogo na babu kufundishwa aina fulani ya mitego na nyavu hizi kutega aina ya wanyama wadogo.
Mm. Mm.
Umeona bwana kama mbala, vinokela, sijui ndezi, sijui hao nani.
Mm. Swala.
Umeona ni wanyama wadogo, hata wale wengine wanaotoka kwenye hifadhi kama swala, jinsi ya kukabiliana nao.
Mm. Oh, unaangalia? Aha.
Na wengine wanyama waharibifu kama vile ngedere, nyani, umeona koko, vitu kama hivyo.
Eh. Eh.
Na maana tayari nilikuwa nafundishwa hivyo, na mimi mwenyewe nilikuwa natega ndege aina ya kanga, kololo, kwale, umeona yote nilikuwa nafundishwa.
Ah, kanga. Eh.
Kwa hiyo mimi nitoka mdogo naanza kujitambua, mimi naenda na babu.
Mhm. Unajua, una uzoefu na misitu. Mm.
Wakati baba yeye yuko zake tauni anapiga mishemishe kabla hajarudi.
Mm.
Maana baba alifanya hizo itikadi afu akagairi afu baadaye akarudi tena.
Okay. Mm.
Sasa tunaandaa safari.
Mhm.
Safari inaangaliwa, watu wanafanya matayarisho.
Mm. Mm.
Siku ya safari ndo siku ya kufanya matambiko
Mm.
na sheria, sababu kule kuna sheria zake.
Mm. Mm.
Kule kunaitwa nyumbani.
Mm. Huko. Mhm.
Alafu nyumbani kunaitwa viameni, yani ni sehemu ambao umeshaishi afu ushaitelekeza.
Hapo ndo unapoishi. Ndo panaitwa hilo jina.
Yani unanielewa vizuri, ukishafika huko msituni, yani hapo nakupa ni sheria ambazo tunakuwa nazo tukiwa tunataka kuelekea huko.
Eh. Ah, okay.
Sheria hizo kwamba kule unapoenda kule msituni kunaitwa nyumbani.
Mm. Mm.
Aha.
Ulipotoka ambao ni nyumbani kunaitwa Viameni, yani ni kwa nani yetu sisi tunaita kwamba ni sehemu ambayo ulishaishi, lakini hilo eneo mmelitelekeza, mmeenda kwenye mji mpya.
Ah. Nimekupata hapo.
Kuna alama kule tunaelekezwa, ambao kwa sisi wageni, sababu kila mzee hapo unakuta ana mwanawe ambaye na yeye sasa anafundishwa kazi, sio mimi tu kijana.
Ah, vijana mnakuwa mpo kadhaa.
Vijana wengi ambao tunafundishwa kazi.
Inakuwa ni kundi kama la watu wangapi? Yaani kwa wazee tu wale wenyewe wanakuwa wangapi?
Wazee wenyewe wanaweza wakafika 15.
Na 15. Kila mzee na kijana mmoja.
Kila mwingine yeye yuko yeye kama yeye, si kila mtu anaenda na kijana wake, ila mwingine anaamua kwamba sababu ni sehemu ya hatari, yaani mpaka wewe unaamua kuchukua na kijana wako, sababu kule kuna mawili, urudi au usirudi.
Ah. Ah, unaweza usirudi? Yaani ukafa njaa au?
Sio njaa. Kule unakutana na watu ambao wanalinda huo msitu, wamekula kiapo kwa ajili ya unyenyekevu na ulinzi katika huo msitu.
Ah, okay, sawa.
Watapokukuta wewe, ama zao ama zenu,
Kwa hiyo atakayemuwahi mwenzie.
atakayemuwahi mwenziwe yeye ndo mshindi,
Kwa hiyo hakuna huruma hapo.
hakuna huruma.
Aha.
Tunafanya matambiko, anatokea bibi mmoja ambao huyo bibi anaongoza familia ya mwindaji mkuu, kwa sababu katika kundi lazima awe mkuu wa safari ambaye yeye atabeba mikoba yote, na lazima ni mtu ambaye awe na maono
Okay. Okay. Maono ya kichawi. Aha.
na ndo atakayeiangalia safari na sehemu gani inafaa, sehemu gani haifai. Akisema leo hapa tunaondoka, muda huo huo inatakiwa kambi ivunjwe na watu waondoke.
Aha. Ashaangalia kwenye ramani zake hapo.
Akishaangalia kwenye ramani yake, huyo mzee ana ilizi moja la hatari.
Kubwa.
Hilo ilizi linapumua na hilo ilizi linatoa sauti kama mlio wa dondola. Sijui unamjua dondola au nyuki.
Dondola namjua, si yule mwenye kiuno chembamba alafu
Mwana kiuno chembamba, wanasema kiuno nyigu, ambao mwanamke alikipewa kiuno kama kile anasifika, anaitwa nyigu.
anaitwa Nyigu.
Umeona bwana,
Kwa hilo ilizi linatoa mlio.
hilo ilizi linatoa mlio ule, sio likibonyezwa muda wote, na yeye mwenyewe huwa analivaa hilo, lina mkanda maeneo ya kiuno, na inapotakiwa kutokea tukio hilo ilizi linatoa habari kwamba linakaza.
Likibonyezwa au likifanywa nini? Ah. Ah, linajikaza.
Umeona bwana, linakaza afu ndo linalia ile twi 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 twi, yani kuashiria kwamba eneo sio salama.
Kama alarm.
Yani hiyo ni alarm ya kitaalamu. Umenipata?
Nakupata.
Mama mmoja wa mkuu wa msafara, mwindaji mkuu, anafanya matambiko, mnakaa wote kwa mstari ambao mstari unaotakiwa kule, anakuwa kuna kinu na mchi, anatwanga aina fulani ya nafaka na unga wake ndio nyinyi sasa mmoja mmoja mnafika pale, anatoa baraka, unamwagiwa ule unga, mnatoa baraka, mnapewa baraka. Na yeye akishamaliza kutwanga zinapigwa risasi kama tatu hewani.
Juu.
Akishamaliza sasa ndo mnakamilisha hilo tambiko, inapigwa mishindo da da da, kwamba sasa tayari safari ishabarikiwa,
Ah.
nyinyi mnaingia eneo husika, kwa sababu kama safari haijaangaliwa kuna mengi. Unaweza ukashangaa kule mnyama, eneo ambalo nyinyi mnampata kwa urahisi, eneo lile msimone mnyama ndani ya wiki nzima, msimone nyati wala kongoni.
Ah. Ah.
wala nyumbu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mnatengenezewa wepesi, sababu unakumbuka kuna vijana fulani walikuwa wanajifanya wao, hawa watoto wa Kiarabu Arabu wanapendaga sana kwenda kwenye mbuga, wanalipia vibali, wanamchukua nani muwindaji, wanaenda kule wanapiga nyama, wanakuja kufanya biashara na wao wenyewe kule wanakula kula bata kule, wanakula nyama, wanaenda na mapombe yao.
Mm. Mm. Eh. Mm. Eh.
Muwindaji ambao aliyemchukua alikuwa ni miongoni mwa hilo kundi letu.
Ah.
Na kuhadisia kidogo ni kwamba kwa nini safari inabarikiwa.
Sawa sawa.
Yule mwindaji akamwambia safari hii tusiende, japo wale si wana vibali, lakini akamwambia hii safari mmekurupuka.
Eh. Hapo unatuelezea tukio moja lililotokea hilo.
Liliyotokea kwamba kwa nini safari inatakiwa iandaliwe, kwamba wale wakafosi, sababu tayari watoto wa kiuni na kulipia si kwamba ndo lazima uende kipindi hicho.
Ehe. Eh. Washalipia. Mm. Mm.
Umeona bwana, unaweza mkamsikiliza yule kwamba bwana, kipindi hichi hapa nye mmekurupuka, kwa nini msingesubiria siku kadhaa?
Mm. Mm.
Wale wakasema wewe kama vipi, si wenyewe si wana bunduki za baba zao.
Mm. Eh.
Umeona bwana, wanajifanya na hao wanajua kuinda, lakini yule ndo special.
Mm. Mm.
Wakamtema, wakaingia wenyewe wao kama wao,
Ah, wao kama wao. Mhm.
lakini waliondoka na mtoto mmoja wa pale kijijini ambao mshikaji anafahamu
Mm. Hapo kwenu. Eh. Eh.
sehemu gani wanyama wanapatikana kwa wepesi.
Ambaye anaijua hifadhi na mbuga huko ndani ndani.
Wale bwana karibuni wameenda kule tena kuchukua vyakula vya kutosha, kwamba mboga nini si unga, wakiamini kwamba kule wakifika tu itapatikana nyama na mapombe yao, watakuwa wanakula nyama nini.
Mm. Mm.
Siku 5 hajamuona swala, nyati wala kongoni wala nyumbu.
Mhm.
Mwisho wa siku chakula kimeisha.
Mm. Ehe.
Jamaa kageuka kaja kumuona nani? Fungo.
Eh.
Sijui unamjua Fungo?
Fungo ni mnyama mdogo mdogo.
Sio mdogo, Fungo mkubwa kidogo.
Mm. Mhm.
Umeona bwana? Yaani ina maana ni mfano wa mbwa, lakini mbwa ambaye aliyenona, lakini ana aina fulani ya mabaka mabaka kama chui.
Ah, okay. Au mbwa mwitu.
Sio mbwa mwitu,
Au mbweha.
sio mbweha. Mbweha yani unasema mbweha ni jamii ya mbwa mwitu. Yaani unaposema, unavomtaja wolf, unavomtaja fox, unavomtaja, yani hao wote huyo mbweha ni jamii ya mbwa mwitu.
Mm. Mhm.
Lakini fungo ni mnyama ambaye ndugu zetu wa Makonde walikuwa wanamkubali sana.
Mm. Eh.
Wa Makonde wa miaka hiyo ni mtamu sana kwa ubwabwa, ila ana harufu moja hatari sana, ni mbaya, ambaye hata akipita kwenye mti akigusa tu, wewe ukigusa na nguo yako hiyo nguo ukifika nyumbani uivue, wanakwambia wewe mbona umegusa eneo la nini, inabidi zile nguo zivue sababu utanuka mwili mzima.
Ah, okay. Okay. Ah, okay.
Ananuka vibaya huyo fungo.
Aha.
Yule bwana akaja kukutana na fungo, kamtia risasi.
Mm. Aha.
Kumtia risasi fungo,
Mm.
jamaa akafata kichwa chake kinajulikana kiko kama cha paka. Kwa hiyo sasa anataka wenzake wasijue.
Ah, eh. Eh.
Umeona bwana, kamkata kichwa.
Mm. Mm.
Kumkata kichwa, akamtoatoa manyoya, akampeleka, akamwambia bwana, umepata nyama, umefanikiwa, kichwa kiko wapi?
Mm.
Kaficha.
Eh. Ehe.
Sababu angestuka wale kwamba huyu mbwa sio swala.
Eh, wangemjua.
Akamwambia hii swala huyu jamii mpya hii.
Eh.
Umeona? Bwana, kichwa iko wapi?
Ehe.
Miguu iko wapi?
Mm.
Ila watu wana njaa, ibidi abanikwe bwana.
Eh.
Kubanikwa bwana, watu waliharisha mpaka wameishiwa nguvu.
Ah, baada ya kumla.
Baada ya kumla waliharisha sana.
Mm. Mm.
Matokeo yake wamerudi watu wako hoi, yani safari kafungwa, mtu wa dereva mwenyewe anaharisha, akifika sehemu anashuka, anaenda anakunya kwa nani, anajisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Ushaona bwana, wamerudi wako hoi, hajapata hata mnyama huyo,
Mm. Mmoja.
kwa sababu safari walikurupuka.
Ah, okay.
Sasa safari inaandaliwa, safari inabarikiwa, watu wanaelekea.
Mm.
Watu wanachukua mizigo, umeona bwana, tunaingia mzigoni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sometime unaweza mkapata bahati wakati mnaelekea mkapata haya matela ya ambayo zamani alikuwa anaenda kufata mbao.
Mm. Ah, porini. Eh.
Mnaweza mkapata lift, lakini kwa hiyo tukapata nani moja likatusogeza
Mm. Mm. Ehe.
sogeza kufika sehemu ambayo sasa yeye inabidi lielekee sehemu nyingine, sisi pale likatuacha, sababu sisi safari zetu ni za siri na mara nyingi kutembea tunatembea usiku ya
Mm. Likawaache. Mm. Ah, ni usiku. Sasa ina maana yeye hakuogopa mwana hilo gari mpaka kuwapa lifti.
wanajua wanajua kwa sababu wazee wa kazi, umeona bwana, na hatutozi pesa kwamba yani sisi anatupatia lifti
Ah, wanajua. Kwa mida hii nikutana na wazee wa kazi. Mm. Yeah. Ah, lifti bure tu.
bure tu, umeona.
Mm.
Tukaenda wakati tunaelekea katika msitu sasa, umo katika huo msitu ndo kuna sehemu ambayo inahitajika, hapo ndo mtaweka kambi, ambazo sehemu hizo ndo zinaonekana kwamba wale wanyama ambao nyewe mnawahitaji wanapatikana kwa wepesi.
Mhm. Yeah. Ah. Kambi zinakuwa zinajirudia au hazijirudii?
Kambi inatokana na vile ambavyo mtakaa pale, yule mnyama mnamhitaji anapatikana kwa wepesi.
Yeah.
Kama pale hapatikani, mtavunja. Kuvunja kuna mara mbili, kuna kuvunja kwa sababu kwamba wanyama eneo lile wamekuwa adimu, ama eneo lile patrol wanapita.
Mm. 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 Ah, okay.
Umeona, kwa sababu wao kila siku kazi yao wanapita mle, ushaona eh?
Mm. Mm. Yeah.
Na wakipita kanuni yake kwamba kama walikuwa 12 wamepita hivi, maana kupata soko na gari kwamba wanapaki sehemu gari alafu wanapita kwa miguu wanatembea, kwamba mkishawaona inatakiwa nyewe mtaki pozi, na kuna mtu ambaye yeye anakuwa kazi yake kucheki mazingira kama nilivyokuambiaga wale nyani ambaye yeye anakuwa anaangalia, na uangaliaji wake natakiwa aangalie wanapokwenda, amwezi mkatoka mpaka warudi, na warudi wa katika idadi ile ile.
Mm. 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 Ah, okay. Mm. Mm. Ah, okay.
Kama walipita 12, mmewaona hao wangapi?
Mm.
Sabuni 1 2 3 4, mmekuta kabisa hao 12 12.
Mm. Mm.
Haya, wanapita hao, mtasubiri mpaka watakaporudi, na mtakapohesabu tena mkiwaona 12 wametimia.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Ah.
Wasipotimia 12, ina maana tayari kuna tatizo ya bwana.
Mm. Ah, okay. Mhm. Yeah.
Sisi tumepata lift, na zile lift inategemea na sehemu ambayo nyinyi mnapoenda na yeye anapoelekea, na wale mara nyingi hawezi kusema anataka chochote kitu, kwa sababu yeye anajua hawa ni wanaharakati na wanaenda kutafuta.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Umeona bwana, huko hawezi kuwa na hela, hela huko anaenda nayo wapi?
Mm.
Ushaona bwana, sisi akatuacha maeneo yale ambayo tunaona sasa hapa ndo tunaingia sasa chaka letu.
Yeah.
Umeona, yeye anaelekea zake.
Mhm.
Basi msafara ukaenda kutafuta eneo ambalo sisi tutaanzia mambo yetu, lakini msitu kwa msitu, porini usiku.
Porini hiyo. Usiku. Mhm.
Basi tukafika eneo husika.
Mm.
Unajua, katika habari za kwenda katika ile misitu, ina maana mimi nilifanya safari nyingi za kuelekea katika ile misitu, lakini hii ninayoihadisia ni moja ya safari katika ile misitu.
Mm. Mm. Okay, sawa. Sawa sawa.
Umeona bwana, ila ziko nyingi zile, unaenda unarudi unaenda, ila hii ni miongoni mwa safari ambayo mojawapo ninayoihadisia hapa na vizanga nilopata juu ya safari hii.
Mm. Mhm. Eh. Safari hii. Ehe.
Tukaweka kambi sehemu freshi, asubuhi kumekucha.
Mm. Mm.
Umeona bwana, siku hiyo alipigwa nyati mmoja, na kama sio nyati mmoja, yani ni nyati wawili au kongo, ila pia kulikuwa na kongoni.
Mm. Okay. Kongondo wale wana pembe ndefu.
Kongoni ametofautiana kidogo tu na nyumbu.
Ah.
Ila nyumbu wao wanapenda sana kutembea kundi.
Okay.
Wapumbavu wapumbavu wale, utakuta wanatembea 1800, lakini mmoja akinasa hata na mamba, lakini akiwezi wakamsaidia wale wenzake.
Wajinga wajinga fulani hivi. Yeah.
Basi tumeweka kambi pale, tumeenda akapiga nyama. Sasa wakati nyama
Mm.
inabebwa kuletwa kwenye kambi,
Mm.
Umeona bwana,
Mhm.
kuna wana wawili wakaja wakakwama,
Mm. Ambao walikuwa wanabeba nyama.
wana ambao walikuwa wanabeba nyama.
Mhm.
Wamekwamaje?
Mm.
Wale wakati wanabeba zile nyama kuzipeleka eneo husika,
Mm.
mmoja hapo
Mm.
jina la utani walikuwa wanamuita Gogo,
Okay.
umeona bwana eh?
Mm.
Na mwingine alikuwa anaitwa, walikuwa wanamuita kama Ayubu.
Mm.
Ehe.
Mhm.
Lakini pia kuna jina lingine alikuwa nani wanampa, sababu jamaa mmoja alikuwa na mbavu sana, yaani ni wale ambao watu mpaka ilifikia kipindi wanapunguzwa mishipa sijui ya nguvu, yaani abeba mizigo mizito, maana ubavu anaweza kapambana na watu sita.
Eh. Ah. Eh. Eh. Mhm.
Wale bwana wakati mmoja amebeba nyama huku paja la nani, huyu kabeba ubavu, wakati wanarudi sasa nyama zile kama zimewafunika, hawaoni mbele, amebeba nyama hivi.
Mm. Mm. Hawaoni mbele. Wameweka hivi.
Ehe.
Eh.
Wanakuja kushangaa wamestopishwa.
Mhm.
Kustopishwa kuangalia, wanaona buti. Wanapandisha juu wale askari wa porini.
Wanaita games nani sijui.
Game reserve au ni tu kama hivyo, ni game reserve.
Wanaitoka magame. Eh. Mm. Mhm.
Kwa sisi wabongo ndo tunawaita hivyo.
Mm.
Wale jamaa kwa kipindi hicho walikuwa wana roho mbaya kweli kweli.
Hao askari.
Sababu kwanza ni kama watu ambao walikuwa sio kama wanaojaliwa sana, ni watu ambao wao maisha yao sana sana misituni.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani wanaishi maisha magumu magumu kule na kupambana na vitu vigumu vigumu.
Okay.
Kwa hiyo wamekuwa na ujasiri mara mbili.
Mm.
Umeona bwana, kwanza wao ni askari, alafu pia umeona bwana wanakutana na vitu ambavyo hatarishi vinafanya wawe majasiri mara mbili.
Mm. Vinawafanya wewe majasiri zaidi.
Ukiacha mafunzo pia na yale mazingira yameweza kuwabadilisha.
Mm. Mhm.
Basi wale mabwana wakaona, naona mizigo mpaka mbele ya muoni.
Mm. Eh.
Umeona?
Eh.
Mmoja akaona lile tukio, inabidi pale sisi tutoweke lile eneo.
Mhm. Ah, yani nyinyi ambao mko mbali mkaona.
Mmoja wakati anarudi akaona lile tukio,
Ah. Mm.
inabidi sasa
Mm.
wale wachukuliwe.
Mhm.
Kuchukuliwa kwao wapelekwe mpaka pale kambini. Pale kambini watu washatoweka.
Mm.
Lakini hili sasa
Mm.
ambalo la kuhusu hawa jamaa wawili,
Mm.
yani ina maana haya tuna ambayo wanazungumzia kwamba baada tulipelekwa pale kwa kambini na yale yaliyowatokea, ina maana walikuja kuhadisia wao, ina maana kuna mkasa hapa uliwatokea.
Ndio ambao waliwasimulia nyinyi.
Walikutusimulia sisi. Lakini kwa hiyo hapa kidogo nitaacha habari zetu, nitawazungumzia hawa.
Eh. Sawa, wewe zungumzia.
Hawa jamaa habari hizo wanahadisia baada kuona sisi tumejua washapotea, ila baada ya miezi mitatu kuja kuwaona tena nyumbani, tukajiuliza mmetoka toka vipi?
Mhm. Ah.
Kwa sababu kile kifungo chake sio cha mchezo au kupoteza maisha.
Mm. Mm. Mm.
Miezi mitatu mmerudi hapa alafu mkiwa mpo hai, mmetoka toka vipi?
Mm. Mhm. Mhm.
Wakasema bwana, sisi tulichukuliwa, fika mpaka pale kambini ukakuta nyie mshaondoka eneo.
Mm. Mm. Mm.
Wale jamaa wakasonga na sisi
Mhm.
kuitafuta wapi? Morogoro, ambao ndo kuna hizo kambi kubwa za hao jamaa.
Mm. Eh.
Sasa tumebeba bwana nyama zetu, wametubebesha.
Vile vile.
Wale jamaa wamewabebesha zile nyama, ndo ushahidi huo.
Mhm.
Wakati tumebeba zile nyama, unajua bwana Mwenyezi Mungu akiamua kumlinda mja wake, na kwa sababu safari hii watu wameaga, umeona bwana, yani hiyo ndo faida ya kuaga, na safari imetambikiwa, mizimu imebariki, umeona bwana.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mm.
Basi wale jamaa wakafika sehemu wanapumzika, wananyanyuka nao siku ya pili, siku ya tatu, hamna, sio gari, yani humo ni kwa mguu tu, haizipiti gari wala hamna njia ya gari.
Mm. Wanapanda gari? Eh. Mguu. Ah, okay. Mm.
Yani
Kwa hiyo ina maana kukiucha safari hapa mguu, mzigo hapa unatembea.
hao jamaa wanabeba mzigo kama kawaida, wanaendelea.
Eh.
Wale jamaa huwa akichoka sehemu wanaweka kikambi, wanakaa. Hao ni jamani patrol. Unajua kipindi hicho sio kipindi cha sasa hivi ambazo zile sehemu Kwanza zimepigwa uzio wa maana, alafu pia
Mm. Mm. Mm.
kuna zile kamera
Takuona.
sio za kuona, za kuruka ambazo zinaangalia lile eneo kabla hata hao reserve hawaja kuoneni nyinyi macho kwa macho, tayari ofisini washakuoneni nyinyi na wanawaambia sehemu fulani kuna majangili, fikeni pale, mnakuta tayari mshatiwa ndani ya nani ile.
Mm. Drone. Ah, sawa. Mm. Okay.
Sasa kipindi hicho hakuna hayo mambo ya kamera hizo nini kufungwa sijui nini, watu walikuwa na patrol wanaingia front wenyewe kwa wenyewe wenyewe kabisa yani.
Mm. Front wenyewe wenyewe. Mm. Mhm.
Umeona kama siku tatu tatu nne nne watu wako msituni kama kawaida.
Mhm.
Kufika sehemu usiku mida kama saa 6 6 hivi, 6 6 5 5, wakaweka kambi sehemu, wakafunga nani yao mahema, wakaanza wakakoka moto.
Mm. Eh. Mm.
Washikaji wale wamefungwa hivi kwenye vigogo vya mti, wamefungwa hivi, wamekalishwa chini, wamefungwa.
Mm. Wamefungwa. Mm. Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Mizigo ya nyama ile imekaa pale.
Mm.
Wakaja fisi.
Ah, fisi. Mm.
Wakaja fisi.
Mhm.
Fisi wakaanza kuvuta mzigo ule, nyama ile.
Nyama. Mm.
Gemu wamelala, wamechoka sana, usingizi nini, wamelala, wanakoloma.
Ah, okay. Eh. Nyama inaonekana waliziweka tu hapo wazi.
Nyama zile sio kwamba yani zilikuwa katika, yani ilikuwa kama viroba viroba, lakini sasa ile nyama inanukia na inajulikana na fisi wanajua.
Mm. Eh.
Umeona bwana, fisi wakachomoa nyama ile, nyama yote fisi wakaichukua, na walikuwa fisi wengi.
Mhm. Wakaitoa. Mhm.
Washikaji wale wakawa wanaomba dua wale askari wasije kuamka, kwa sababu huo ndio ushahidi unaondoka.
Mm. Ah. Ah, okay, sawa sawa.
Kweli bwana, fisi wakafanikiwa, fisi wakabeba nyama, fisi wakaanza kutokomea nayo.
Mm. Mm. Mhm.
Unajua fisi yule naye ana mauzauza, sijui unaelewa kama fisi ana mauzauza.
Nasikiaga tu anatumika kichawi.
Sasa sio tu kutumika kichawi, bali fisi hakuna dume wala jike.
Mm.
Yaani ni mnyama ambaye atakayemwahi mwenzake anamtia mimba.
Ah, hiyo mpya bana. Kweli hiyo?
Yaani yule atakayemwahi mwenzake ndio anayemtia mimba.
Eh.
Kwa sababu labda nikwambie kitu kimoja, kwa nini fisi ni mnyama mdogo sana katika msitu, lakini anaogopwa na wanyama ambao wafalme wa msitu?
Eh. Mm.
Haujasoma habari za hadithi kusikia eti simba mjomba wake fisi mjomba wake simba? Kwa nini? Si wameona kwamba anapokaa simba fisi hazuliki, lakini amemfanya mpaka chita ende akale nyama yake juu ya mti kwa usumbufu, kwa sababu chui anapokamata swala, fisi anapofika chui inabidi aiache ile nyama.
Mm. Eh, chui anamdhuru nani? Fisi anamdhuru chui.
Sasa kwa nini chui amwogope fisi? Kwa nini simba chakula chake kichukuliwe na fisi?
Mm.
Fisi ni nani?
Mm.
Sasa fisi, wale wanyama wanamuona fisi kama vile sisi tunavyomuona tembo ambaye ni mkubwa kule msituni au faru, ndo wao wanavyomuona.
Mm.
Ina maana na yeye naye ni mnyama ambaye anaonekana ni mkubwa na ni tishio,
Ah, okay. Mm. Mm.
yaani ni mbabe.
Okay.
Umeona bwana eh?
Mm.
Kwa hiyo fisi ni mnyama mwenye mauzauza, na ndio maana kwa mauzauza yake amehusishwa na hizo itikadi.
Mm. Mm.
Ushaona eh? Basi fisi wakatokomea na zile nyama.
Okay.
Wana wale magemu asubuhi wanakuja kuamka, wanaona washikaji wapo, alafu mzigo hamna.
Mm. Hakuna nyama.
Magemu fatilia nyama, askari wale fatilia nyama,
Mm. Mm.
tafuta sana.
Mm.
E bwana, wale hata walipopitia
Mm.
sasa tutawapeleka ule ndio ushahidi, inakuwaje sasa?
Mm.
Mwingine anasema sasa inakuwaje? Kwamba tunaondoka nao tu.
Mm.
Sasa ushahidi ndio ule. Akasema hamna, sasa tutajua tu.
Mm. Mm.
Kisu si wanacho, maana mmoja alikuwa na kisu.
Mm. Mhm.
Kisu sikipo hichi hapa, ushahidi.
Mm.
Wanajilaumu sasa.
Mm.
Yani wametafuta sana lile eneo, yani wamezama, yani wametafuta sana lile eneo, lakini hakuonekana kabisa nyama.
Wamekosa. Mm. Okay.
Fisi wameishia naye mbali kabisa.
Mm.
Basi wale jamaa wakafikisha bwana sehemu husika. Hao jamaa tumewakamata kwenye hifadhi, ni majangili.
Mm.
Ushahidi kikawekwa kisu ubaoni.
Mhm.
Mmoja katika wale shikaji, yule bwana mbabe yule akamwambia mwenzake, akamwambia sikiliza,
Mm.
hii kesi tunaikataa.
Mm.
Sisi sio majangili, bali sisi ni watu ambao tulikuwa tunapita katika mto ule Ruvu kwa ajili ya kujitafutia mboga kambale, na hichi kisu ndio kwa tunakitumia kwamba hata ukichomwa na miba au nani uweze kukusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sisi sio majangili, hatuna silaha wala hatuna silaha kwamba bunduki wala hatuna ushahidi wa nyama.
Mm.
Sisi wametukuta na kisu, iweje atuambie sema majangili?
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia,
Yo, it's me once again. Don't pretend, tell a friend that it's him, the light-skinned Dominican. Let's begin to different.
juhudi harufu yake inanipa matumaini.
When it's proven, Algie, my style original, keeping the flow, never spitting the same syllable.
Asante kwa kunipa nguvu.
Far from a miracle.
Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.